Swala litakuja hapa, Sheikh Omar.
Naam.
Leo mashakil yana kithiri katika jamii.
Sana.
Unaona?
Mhm.
Kwa ujumla sizungumzii jamii ya kwetu tu hapa katika mji ama katika nchi. Leo tunaona hurub, vita maeneo mbalimbali.
Sana.
Unaona? Ndugu zetu wa Sudan walipopatwa na matatizo walimiminika, wengine wakaenda Masri, wengine wakaenda Uganda, wengine wakaja Kenya, umeona, wakapatikana Tanzania, maeneo mbalimbali.
Tanzania. Tanzania. Mhm.
Swala litakuja hapa. Je, wale ndugu zetu ambao kwamba kwao wamepatwa na matatizo wakaja kwetu sisi katika miji yetu, je, sisi tumewapokea kama walivyopokewa Muhajiruna na Ansar?
Sawa.
Je, tumewapa haki yao? Je, tumefanya wajibu wetu? Umeona?
Ndiyo.
Taban kuna wale wengine ambao kwamba wanafanya biashara kwa maana wanatumia sababu, anakuja mtu pengine hana asili hata ya Falastini, lakini anajua kwa sababu kadhia ya Falastini inatia huruma katika nyoyo za waumini.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wanaona mimi nikitumia jina la Falastini nitapata. Anakuja anakwambia mimi ni Mfalastini, mambo kwetu mazito na nini, anafanya ni biashara, anafanya ni kazi.
Mhm.
Hawa wako, lakini kuna zile kesi ambazo kwamba ni genuine, watu wametolewa makwao, wamepokonywa majumba, yani wameacha majumba yao, wameacha makazi yao, hawana chochote, hawana pakula, hawana pakulala.
Mhm.
Vipi hawa walibebwa vipi?
Ndiyo. Mhm.
Eritrea walipopatikana na matatizo, Sudani walipokea watu milioni 1 kutoka Eritrea.
Sana.
Katika nchi ambazo kwamba imepokea Wasuri wingi, watu kutoka Suria, ni Sudan walipopatwa na kulipotokea matatizo katika nchi ya Syria na nchi mbalimbali.
Mhm.